Kitabu cha Zaburi sura ya 65 na ya 66. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibu sasa uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili tuweze kuanza kwa pamoja na tuweze kuimarishwa kwa pamoja. Nami naitwa Mwalimu Petro. Karibuni tusali, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakuamini wewe ni mwema na unaweza yote, na katika miungu yote hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni mtukufu katika sifa, mtakatifu mwenye kuogopwa. Uliyevua watu wako, e Bwana, uliweza kuwaokoa katikati ya bahari ya Shamu, ukawafunikiza maadui wakaangamia, e Bwana. Baba Mungu, nasi tunajiachilia kwako, e Baba. Tunaamini Roho Mtakatifu unatupenda na ndiyo maana Kristo alituokoa. Tusaidie neno hili la leo liendelee kutuokoa na kutuponya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Kanisa la Mungu, tunaendelea na kitabu cha Zaburi siku ya leo, ambapo tutasoma ile sura ya 65 na ya 66. Katika sura ya 65 tutaangalia juu ya utenzi wa shukrani, na sura ya 66 tutaangalia sala ya shukrani ya hadhara. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 65. Ee Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Ingawa maovu mengi yanamshinda, wewe utayafunika maasi yetu. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nywani mwako. Na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, Ee Mungu wa wokovu wetu. Wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Milima waiweka imara kwa nguvu zako, huku ukijifunga uweza kama mshipi. Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Kwa hiyo wakao mbali kabisa huogopa ishara zako. Milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Matuta yake wajaza maji, wapasawazisha palipoinuka. Wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Yadondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha. Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam, yanaimba. Zaburi ya 66. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote. Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini! Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendayo wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko walikomfurahia. Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yanaangalia mataifa, waasio wasijitukuze nafsi zao. Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuuacha mguu wetu usogezwe. Kwa maana umetupima, E Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu, ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Kafara za vinono nitakutolea, pamoja na fukizo la kondoo waume, nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Njooni, sikieni, ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Nalimwita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.